Leo tutaona kizazi cha tatu. Tuliona kizazi cha pili, cha kwanza kilikuwa sanguini na kizazi cha pili kilikuwa mkolerike, na cha tatu sasa hivi tumeenda mumelakoli. Tusome huyo mumelakoli ni nani? Tusome Mithali 30 na mstari wa 11.
Kitabu cha Methali sura ya 30 mstari wa 11. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Kuna kizazi cha watu wamlaanio baba yao, nukta mkato, wala hawambariki mama yao, nukta. Amen.
Nacho ni kizazi wao, kazi yao ni kulani baba, kumtukana mama, kumheshimu mzazi. Hawa wanaitwa wa mumelakoli. Mwanaume wa kimemelakoli, uwezo wa mume mumelakoli akikuoa mtaishije? Naye ni mtu ambaye ndio wale unaona hata kama ana pesa hawezi kusaidia mzazi wake wala dada zake. Ye ni mumelakoli. Uwezo wa mume mumelakoli, ya kwanza anaitwa mesa. Mtu mesa ni mwanaume wa kimemelakoli ambaye mumelakoli ni mchanganuzi, mwenye kulitoa mwanga, mwenye kipaji na mtu ajionaye yu mkamilifu. Pili, hana asili ya hisia yenye umakini mkubwa sana. Tatu, hujipatia furaha kutoka kwenye sanaa za kutengenezwa, ni msanaa. Nne, yeye ni rafiki mwaminifu lakini asiyejifanyia marafiki kwa urahisi. Tano, mara chache hujilazimisha kukutana na watu kuliko kuwafanya wao wakutane naye. Sita, yeye ndiyo mwenye kujitegemea zaidi miongoni mwa silika zote kwa sababu ya mielekeo yake kama mtu mkamilifu. Ni mtu wa majigambo. Saba, hana hamu kubwa ya kupendwa na wengine. Nane, kwa sababu yeye ni mchanganuzi, huchunguza kwa usahihi vikwazo na hatari za mradi wowote ule ambao yeye ana sehemu ya kuandaa. Jambo hili humfanya asiwe mtu mwenye mwemuko kwa kuanzisha mradi mpya. Ni mtu kama mnafanya naye kazi anang'ang'ania kile kile system zake za zamani, hawezi kufanya mambo mengine mapya. Tisa, hapa na pale anaweza kuzalisha kazi kubwa ya sanaa, lakini mafanikio hayo hufuatwa kwa vipindi vikuu vya mfadhaiko. Ni mtu mwenye kukata tamaa, anaanzisha kitu kisifike mwisho, amekiacha. Tayari mtu anaweza akaanzisha kitu kikawa na mafanikio, lakini ndani yake hakitakuwa na nguvu, ni lazima kifilisike. 10, hujipatia maana yake kuu katika maisha kupitia kujitoa kwake mwanga, na kwa kawaida huchagua kazi inayohusisha kujitoa mwanga. Ni mtu anapenda sana kujitoa mwanga. 11, hakuna shirika yenye uwezo mkubwa kwa asili yake kama hii. Wakati inapotiwa nguvu na Roho Mtakatifu anaweza kutimiza uwezo wake kwa kufikiri nyanja chanya za maisha na kwa kuwa mtoa shukrani asifuye. 12, anaweza kuwa tajiri kwa sababu ya kujitosheleza na kufanya kazi sana. 13, ni msikilizaji. 14, anaweza kujitoa mwanga na kujitoa mwanga. Anajitoa sana tena yu karibu hata kujitoa mwanga, yeye yuko tayari. 15, ni mwaminifu na mtiifu.
Amina. Amina.
Mambo ya mfanyayo awe mwenye matokeo mazuri, mzalishaji.
16, ni mtanashati sana. 17, anaweza kuchoshwa sana kwa kutafuta mwenzi mkamilifu, hivyo anaweza kuwa mtu aliye taratibu sana katika kumchagua mwenzi. Mtu ambaye kuoa kwake ni nadra, kesho anakuwa na mchumba huyu, kesho na huyu, anewapima. Udhaifu wa mume melancholic. Tumeona uwezo wake, sasa tumeona tena udhaifu wake.
Amina.
Ni mtu wa aina gani? Moja, mwitikio wake wa kwanza katika jambo lolote ni asi. Usumbuka na mawazo asi na kuzidisha tatizo kwa kuyasema, na jambo hili umuvuruga mkewe, watoto na marafiki. Mbili, sirika yake huitwa sirika nyeusi. Sirika nyeusi tabia yake, kwa sababu mara nyingi husumbuka na mfadhaiko. Tatu, daima uchunguza maisha yake ya kiroho na kujiona kupungukiwa akilini mwake mwenyewe, hata kama inawezekana kuwa ni mwenye kujitoa zaidi kuliko wengine. Nne, kukosa kujiamini, hajiamini. Tano, kwa hindi anahitaji kuchochewa na Mungu na wengine hao na miradi mbalimbali. Wengi wa manabii katika Biblia yaonekana kuwa walikuwa wamelakoli, mfano Musa na Eliya.
Amen. Amina.
Wamelakoli.
Amina.
Musa alikuwa anakata tamaa na Eliya naye alikuwa anakata tamaa. Anatawaliwa na kuyumbayumba kwa hisia na anaweza kuwa mwenye makini sana. Yuko katika hatari ya kuwa mdani, mtu mwenye misukosuko kutoka ndani, na pia ana aina mbalimbali za hisia. Anaweza kujihusisha na mambo ya nje kwa nyakati fulani fulani na kuwa mnyong'onyevu na mwenye mafadhaiko kwa nyakati nyingine. Wakati awapo mnyong'onyevu, huwa mtu wa kujiondoa na mpinzani. Saba, anaweza kuwa mtu mgumu na mbinafsi na si mkarimu. Nane, uhifadhi mambo mengi moyoni mwake ambayo hujitokeza nje kwa ghafla. Tisa, huona sehemu hasi za mambo na ni mkosoaji, jambo linalofanya iwe ni mgumu kukaa naye. 10, anaweza asiongee sana wapo nyumbani. 11, uhitaji upendo mwingi sana.
Amina.
Uzoefu unaofadhaisha kumfanya awe mgumu kuwakubali watu kwa kuangalia tu. Ni mwenye mashaka wakati mwingine wamutafutapo au waoneshapo hisia kubwa za upendo. Wanahitaji kuambiwa kuwa anahitajiwa na wapendwa. 12, anaweza kuonekana kuwa ni mtu asiyebebeka. 13, anapata shida kusamehe. 14, ni mwenye uchunguzi mkubwa katika mavazi, rangi na kipi chakula. 15, ni mtu makini sana na daima upanga mambo, umuchukia mke ambaye si mtanashati.
Amina.
Huo ni upungufu, udhaifu wa mwanaume mumelako. Iwapo mwanaume amemoa mke mumelako, huyo mwanamke mumelakoli anakuweje anapoolewa na mwanaume aiza msangwini au aiza mkoreriki? Mwanamke mkoreriki mumelakoli, jina lake mwanaume anaitwa Mesa na mwanamke huitwa Mansa. Mansa ambaye ni mumelakoli ni mtunza nyumba makini sana, hupenda kuunda na kuhudumisha nyumba bora kabisa. Kwa kawaida ni mpambaji wa kushangaza na mtaalamu wa mapishi, huyakabili majukumu ya nyumbani katika mtindo uliopangwa vizuri sana. Ni wenye nidhamu binafsi, usubiri mpaka apate mgeni ndipo asafishe nyumba.
Kwa mambo yote nyumba anaweza kuipamba, vitu vingi anaweza kafanya, na akitaka kuvipite zaidi ni wakati anaposikia kama kuna watu wanakuja kumtembelea, ndio utaona sasa mambo yake.
Amen.
Mbili, aliyejipanga stadi zake za kupanga mambo huvuta mipaka ya nyumba yake, huenda mpaka ofisini, nyumbani, kwenye biashara au kanisani. Huwa anajisahau. Hata kanisani anataka kuleta utaratibu wa nyumbani kwake. Meza yake kwa kawaida huwa iko katika mpango kamilifu. Wachoraji humuonyesha kama mwanamke mumelakoli hutimiza mpango wa kila siku na kutunza kumbukumbu za mambo kama vile ukarabati wa gari. Ni mwanamke mwema ambaye hualika watu kwa chakula cha usiku, na yeye husubiri mwaliko kisha baadaye kualika tena. Akikualika wao hujamwalika hata kualikaka tena. Mtu mwenye mialiko bwana. Tatu, husoma na kutunza kumbukumbu ya kila mada, na kwa hiyo anaweza kutoa ushauri kwenye kila jambo. Ni mtu amenye mada. Nne, hujali sana kuhusu afya ya familia yake. Hatahakikisha vitamini na madawa mengine yanatumiwa ipasavyo. Mumelakoli mwanamke naye ana kafamasi kadogo kwenye nyumba yake. Mumelakoli.
Amen.
Nne. Tano, ni mwenye mwonekano wa mavazi ulio kamilifu. Daima onekana yuko kamilifu katika vyote. Mwonekano wake ni dhaifu, mwenye kwenda na fasheni na anaenda na kifasheni, na ni mtu mwenye mwonekano mzuri wa mavazi ulio kamilifu, na hufanya kila awezalo kuwafanya wanawe waonekane wakamilifu.
Amina.
Mwanamke mumelakoli kwa kuvaa wana, yeye ndio wa kwanza. Sita, mkaribishaji wa ajabu, hupenda kuandaa chakula na kadhalika kwa wengine. Saba, ni mwenye kuzingatia maelezo. Kwa kawaida husoma vitabu vya mwongozo ambavyo huenda na vifaa husika. Hii ndio sababu vifaa vyake hudumu kwa muda mrefu. Mwanamke umelakoli hawezi kununua kitu kabla hajakisoma au kabla hajakijua hii kitu kinaendaje, mpaka ekisome kipekue ndio hadi anunue.
Amen.
Nane, hupenda kufanya mambo katika njia sahihi na huweka misisitizo kwenye kile kilichofanya kazi hapo nyuma. Katika mwenendo wake wa Kikristo daima ana muda wa utulivu na kwa utaratibu uliopangwa kuhamasisha nidhamu ya kiroho ambayo huongoza kwenye maisha ya Kikristo ya kina. 10, mwenye fikra hukumbuka siku za kuzaliwa na sherehe zenye kadi na zawadi, na si haina ya zawadi unazozisahau baada ya muda mfupi. Hutoa zawadi ambazo zimechaguliwa vyema na kununuliwa wiki kadhaa kabla ya tukio. Anapenda sana kusherehekea siku zake za kuzaliwa, na hata akisikia kwa jirani ni lazima awepo, kwa sababu ni mtu anapenda sifa.
Amen.
Anapenda sifa bwana. 11, mwanauchumi. Mwanauchumi sana, haijalishi ni fedha kiasi gani alicho nacho, utaka kukitumia kwa busara. Mwanamke wana mumelakoli hatumie pesa ovyo ovyo, nina mpangilio. 12, ni mfanya maamuzi makini, ni mwangalifu sana wakati wa kufanya maamuzi, na anaweza kuchukuliwa na wengine kuwa ni mtu aliye taratibu sana, huchunguza kila eneo lililowezekana. Mara nyingi anaweza kuepuka matatizo ambayo watu wengi. Mwanamke umelakoli hataki kulaumiwa, hata kumpa majukumu anayakwepa kwepa kiaina aina. Waangukia kwayo kwa sababu hufanya maamuzi ya busara kwanza na kuzuia matatizo kabla hajajaza. 13, mstaarabu, mtu wa kisasa. Mstaarabu. Mwanamke kimelakoli ni mtu wa kisasa.
Badala ya kutazama filamu duni, wafanya watoto wake watazame filamu bora.
Amina.
Kusoma makala ya kumbukumbu na sio makala ya mambo ya madogodogo madogo madogo. 14, ni mtanashati na mwenye kujiratibu vema. 15, ni mwenye akili. 16, ni mtu wa staa sana na anayejitoa. Tumeona hapa mwanamke wa Memorako na kadhalika, kazi zake anazozifanya. Tunaenda udhaifu wa mke mumelako, kizazi ya tatu. Moja, uweka viwango visivyo halisi kwa kila kitu, tangu majukumu ya nyumbani hadi kwenye taaluma na ufanyaji michezo, kwa sababu ana uwezekano mkubwa wa kupata msongo ye mwenyewe na kwa wale walio karibu naye. Si maarufu kwa kuwa mumelakoli ni mkimya sana na ni mtu fika sana, naweza kuwa mtu mtulivu au mtu wa kujitenga, jambo liwezekanalo kumfanya kwa kiasi fulani asiwe maarufu, ingawa katika uhalisia anaweza kuwa asiyejiamini na mwenye aibu, mtu wa kimya kimya. Huo ni udhaifu wake. Tatu, ni tahadhari katika kujipatia marafiki, kwa sababu amekwisha ulimiana na marafiki waliomfadhaisha, ambapo nyuma na utakuunda moyo wake. Nne, mara nyingi ni mwangalifu sana kwa maisha yake binafsi na hisia zake, kwa kuhofia kuwa ikiwa atajisogeza kwa karibu sana, mapungufu yake yanaweza kujulikana. Ni mtu anayelificha sana. Tano, ni mwenye tahadhari katika kujipatia marafiki, kwa sababu rafiki mkamilifu hupatikana kwa urahisi, wakati wale walio karibu naye hawawezi kuishi kwa kulingana na tarajio yake, kama vile kusikiliza visa vyake vya kuogofya visivyo na mwisho visimuliwavyo kwa kila na kwa uangalifu, kujua wakati wa sababu gani yuko mfadhaiko, kushinda kubaini kwa nini yuko kwenye mfadhaiko. Wakati awapo kwenye mfadhaiko, akitarajiwa kukumbuka siku za kuzaliwa kwake, anaweza kuwa mwenye uchungu sana. Sita, asiyebadilika badilika utaka ushikaji hasa kwa sheria na kanuni zake nyingi. Kwake kwa kawaida kuna njia moja tu ya kufanya jambo lililo sawa. Saba, anaweza kuwa mtekelezaji majukumu hodari kuhusiana na familia na marafiki. Wakati mwingine hujikuta mwenyewe shughuli nyingi sana za kupanga jinsi maisha yapasavyo kuwa, hivyo usahau kufurahia maisha. Nane, yuko kwenye hatari ya mfadhaiko, huipanga siku ya pendi chochote kuingilia mipango na ratiba yake. Wakati jambo hilo litokeapo, yani mipango yake kuingiliwa, uchanganyikiwa na kuvunjwa moyo, ni kwa hiyo upata mafadhaiko. Tisa, asiyesamehe. Kumbuka maelezo ya makosa ni aina mtu, mwambieni mume we. Oh, sawa. Ilikuwaje wakati sawasawa wanawake waliokoleriki ana tatizo na msamaha. 10. Bahairi ni bahairi, wanaweza kunyongonyezwa kabisa wakati wahifadhipo fedha, ambapo hatimaye huishia kwenye mambo yasiyo muhimu na yasababishayo matatizo yasiyo ya lazima. 11. Ana miumbo ya kihisia ipitayo kiasi. Anaweza kuwa mwenye kuchangamsha na kusisimua kama vile yeye maishani au katika tendo la ndoa. Pia anaweza kutoonesha kabisa kuvutiwa na lolote au chochote, hata mapenzi. 12. Havutiwi sana na tendo la ndoa mara kwa mara, ingawa hana shida na matukio ya maonyesho mazuri ya hapa na pale. Hana uwezekano kwa kupendelea tendo la ndoa pale tu alihitajipo kupata mimba, kisha havutiwi baada ya kutimiza hilo. Kumbe mwanamke mumelakoli, tendo la ndoa nyumbani kwake ni nadra nadra. Ukiona analipenda ujue asema anataka ashike mimba. Akisha shika mimba hataki tena. 13. Yeye ni aina ya mke ambaye kwa sehemu kubwa atakuzawadia au kukuadhibu kwa tendo la ndoa, kwa sababu mazingira si sahihi, kila kitu hakiko mahali pake, na hivyo hawezi kujimimina. 14. Kwa sehemu kubwa hutaka kuwa na kiwango kinachopitiliza cha maisha, tendo la ndoa na cha mwili wake. Anaweza kuitumia hoja za kidini kuepuka tendo la ndoa.
Amina.
Mwanamke wa kimela, unaweza mkakata miezi 3 amkutani, nakwambia niko kwenye maombi, mradi tu nasikii vizuri, hainufuu.
Amina. Amina.
15. Kwake matatizo madogo madogo hugeuka kuwa matatizo makubwa sana. 16. Ulipa kisasi sana kwa mambo madogo madogo tu. Ulisikia mambo yanabudi kuyafanya kwa namna nyingine. Kwa nini kwa kuchelewa hivyo? Kwa nini asubuhi? Kwa nini wa kuoga? 17. Mara nyingi ni mwenye wivu kwa urafiki wa mumewe kwa wengine. Kwake baada ya mkutano ni kawaida kwenda nyumbani akiwa katika ukimya mkubwa, akiwa amekasirika na mwenye shutuma dhidi ya mwenzie wake, kwa kuonyesha urafiki wa kupika soga na wengine wote pale mkutanoni, kwa sababu mara nyingi huolewa na mume apendaye mashirikiano na urafiki kwa kila mmoja, yaani sanguini. Umtuhumu mumewe kwa uchokozaji, kwa kuwa nafsi ya mumewe husifiwa kwa uchache nyumbani bila busara, utafuta hilo kwenye mikusanyiko ya kijamii, na mara nyingi anaweza kufikiri hakuna niwezacho kufanya kumridhisha mwanamke yule. 18. Yuko katika hatari ya huzuni binafsi na mafadhaiko. Anaweza kuzama kwenye mafadhaiko na kupoteza hamu ya kuishi kwa sababu ya kukataliwa kwa urahisi tu. 19. Hawezi kupata raha ya maisha, furaha na amani na upendo ambapo Mungu huwaleta kwake, kwa sababu hulenga kwenye yale yenye upungufu. 20. Tatizo kuu la mwanamke umelakoli maishani ni mwelekeo wake katika huzuni binafsi. Kukataliwa kidogo tu kunaweza kumfanya kufuata mawazo ya mpasavyo huzuni binafsi, kisha kuelekea kwenye ufadhaiko hadi anapoteza mvuto wa upendo na wa kila kitu kingine chochote. 21. Huona ni vigumu kumkubali mumewe kama alivyo pasipo kufanya mabadiliko makubwa maishani mwake na katika kizazi chake. Huona ni vigumu kumruhusu Mungu kumubadilisha mwenzi wake katika muda wake mwenyewe. 22. Mtu ajizuiaye na ajibanaye hata kushindwa kutoa upendo mwingine anahitaji kujifunza kuwa kila apatapo upendo, urafiki, atavuna upendo na urafiki kwa matokeo yake. Nimesoma mwanamke mumelakoli na mwanaume mumelakoli na mwanamke mumelakoli, na nikasema kila mmojawapo uzoefu wake na uzoefu wake. Sasa tumesimamia hapo, tumekamilisha, na kilio changu kiko pale pale.
Kwamba watumishi tulio nao wanatakiwa wajitambue walikotokea, mimi ni wa kizazi gani? Kwa sababu ndio maana unaona kuna vitu vingine unaweza ukakimbia ukoo, sitaki kuonana nao nini, lakini vile vitu vitakufuata kwa sababu asilia ya kizazi chako, ile damu. Ukisha ifahamu itakuwa ni bora kukusaidia na kukuelekeza namna ya kujipanga.